Hii wakati saa sisi Gen Z hatutatamani tukontroliwe na watu ambao sio ambao wanaotaka kudhulumu amani yetu, kwa sababu hii nchi imerudi nyuma sana kimapato, kikazi. Vijana tuna kazi sisi wenyewe, kazi ambayo wewe ukiamka ukitoka skuli utaanza na bodaboda, mama mboga. Washasema sana watatusaidia na hawasaidii. Sasa sisi tunaomba kitu kimoja katika hii nchi ya Kenya, tunatuma hii message kwa Ruto, we president wa Kenya, tunakwambia kitu kimoja, kama hutabadilisha mienendo itakuwa one term. Hiyo tunahakikisha one term. Gen Z tumesema vijana si ni wengi katika hii nchi yetu, wazee hawatatusomea mamlaka yao vile wao wanataka. Sisi Gen Z ni wa vijana wengi, tunaomba kama Ruto atapata hii message pale popote alipo, estate iko kwake, akipata hii message atilie maanani vijana tupate kazi. Sisi hatuna kazi, wameleta nyota eti sijui finya nyota, watu wangawana pesa wao kwa wao, sisi hatujapata hiyo mambo. Yaani sisi hatujarizika kabisa. Na ujue 2027 Ruto ukija, lazima vijana wawe na kazi ndio utapata kura. Bodaboda tulikupigia kura sana na ulitusahau. Sasa mafuta ya mpanda mpaka 200 lita moja. Utatuambia nini 2027 ukija? Nilisikia akiwa Kakamega anasema maneno ya oh, mtu mwenye ningeshindana naye ilikuwa ni baba ambaye ni Raila Amolo Odinga. Sasa sisi tunakwambia tutasimama na nyuma, hata we Babu Owino amekuja, tutasimama naye kwa ajili ya kukuangusha wewe. Unatuahidi vitu utafanya, kwa nini? Sisi tumekuja raundi hii, hatutachezewa vile nyinyi mwafikiria. Wakati huu majenzi, niko sure akili yetu iko faster kuliko nyinyi wazee. Nyinyi mwafikiria nyinyi mwatuzidi akili. Akili tunayo ni ile tu hatuna uwezo wa kufika huko mbele na hatujulikani kwa sababu nyinyi bado mwatufinyilia chini. Si tunaomba Rais William Samoei Ruto, tunakuambia kama utakuja 2027 kwenye ballot, hakikisha vijana umewatengeneza. Bila hivyo hakuna kura 2027 ya Samoei Ruto. Hapa Mombasa ndo tunasimuka tukikwambia hivyo. Yangu ni machache, nashukuru.